Oh yeah, jana mrembo The Cute kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava alichukua headlines baada ya kuandika ujumbe kwenye Instagram yake akionyesha kuchoshwa na mambo mengi anayodaiwa kufanyiwa na mpenzi wake Bwana Kontawa. The Cute aliandika, "Let me make one thing clear, sina mahusiano na mtu yoyote na nisihusishwe na mtu yoyote kuhusiana na swala la mahusiano. Mi sio tu mtu wa drama na wala sihitaji drama, naongea from my heart, sina mahusiano na kiumbe yoyote yule." Ilikuwaje The Cute ukiamua kutoa nyongo kiasi hiki yani? What's poppin'?
Shida ni sio kitu kinakuja wala sio kitu, ni ukweli kabisa. Yaani watu wengi hawajuagi kama nani Tawa ana baby mama zake huko ambao alizaa nao. I guess ni wawili ambao nawajua mimi. Sasa unakaa na mtu yani unajiamini naye, naelewa, alafu mwisho wa siku vinatokea vitu vinavyohusu baby mama. Kwa ninavyoelewa mimi, mwanaume aliozaa na mwanamke alafu akawa na girlfriend, mwanamke aliozaa naye akimsumbua girlfriend aliokuwa naye, it means kuna vitu vinaendelea kati yao wawili. Unaelewa? Wanasemaga si wazazi hawaachani, vitu kama hivyo naelewaga, na nilikuwa nimechukulia tu kawaida, lakini imekuwa too much, kupigiwa simu, sijui maelekezo, mara sijui huyo bado tuna yani voice note nilichoka nikarekodi, ni ndefu lakini siwezi kupost hivyo yani siwezi kupost story nzima, ila nilichoka kutokana na hivyo vitu. Alafu maisha ya sasa hivi ambayo age ambayo mimi niko nayo, siwezi kukaa kuanza kugombania mwanaume. Kwa hiyo nikaona ngoja tu niweke hivi vitu wazi, kwa sababu mwisho wa siku siwezi kukaa na jambo moyoni. Kama mahusiano yalianzia Instagram ndo yatakapoishia ni huko huko. Hilo ndo tatizo ambalo ameshindwa kulicontrol kwa upande wake. Huwezi kuniweka kwenye beef na mwanamke mwenzangu kisa wewe. Alafu mimi sio mtu wa kusema nianze kukaa, nianze kugombania kiumbe yani ambacho sijazaliwa nacho hata. Kusolve tushasolve mara nyingi, yani haina haja tena ya vitu hivyo. Kusolve tushasolve mara nyingi. Alafu watu wengi wanaotufahamu walikuwa wanaheshimu kama vitu viko sawa, watu hawaoni vitu vinavyoendelea. Kwa hiyo nikaamua tu nifanye hivyo, ushemeji tu, watu wananiita shemeji, nimechoka. Watu wananiita shemeji ya nini sasa? Kwa hiyo nimefanya hivyo ili watu waelewe kwamba sipo na ndugu yao, maisha mengine yaendelee. Tumeshaongea sana, yani tumeshaongea sana mimi na yeye. Alafu haina haja ya kuweka mazungumzo mengi kwa sababu nimemwambia kuna kitu nilimwambia tu afanye ambacho alishindwa kufanya. Hata nyie mnaweza mkampigia labda atajielezea yeye. Nilimwambia tufanye kitu fulani hivi matatizo yaishe, kashindwa. Kwa hiyo nimemwacha aendelee na baby mama zake kidogo, alee familia, watoto nini, sio mbaya. Kitu gani? Mi sinaga maisha ya kuja kitu, yani sinaga hivyo vitu. Mi nikogo tu nafanyaga vitu vyangu ambavyo vimenijia akilini, ndio hivyo. Sina kitu kinachokuja, hamna movie, hamna series, hamna chochote, hamna music. Kama mziki nilishatoa bila hata kiki mara kibao tokea naanza mziki wangu.
Yeah, tunafanya jitihada za kumpata Kontawa aweze kutuambia nini ambacho kimetokea au sio kwenye mahusiano hayo, kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya kapo ambayo pengine ilikuwa ni kapo fulani hivi yenye mvuto zaidi kwenye kizazi hiki kipya, especially kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Lakini let's wait and see, tutampata Kontawa na tutakusanua what's poppin', au sio?